Ni vilio na majonzi makubwa, huku hofu zikiwa zimetawala miongoni mwa wakazi wa maeneo ya kata ya Itezi na Uyole jijini Mbeya baada ya sehemu ya safu ya mlima Uyole kumeguka na kuangukia baadhi ya nyumba, huku tope likitiririka na kusomba baadhi ya mifugo na mali. Madhara haya yameanza kujitokeza ikiwa ni siku chache tu tangu mamlaka ya hali ya hewa TMA Tanzania kutoa tahadhari kwa baadhi ya mikoa ikiwemo Mbeya kwamba itakuwa na mvua nyingi zitakazonyesha mfululizo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, karibu ambatane nami kuangazia taarifa hii ya kusikitisha, na ukiacha komenti yako itakuwa ni vema na haki, lakini pia kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili wengine nao wapate taarifa kuhusiana na hali ama sintofahamu ya ndugu zetu wa Tanzania wa kata ya Itezi na Isyesye hapa jijini Mbeya. Lakini pia nikushukuru sana kwa kulike. Vile vile kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye bado haujasubscribe, ni nafasi yako sasa, waweza kusubscribe na kubofya alama ya kengele pale mbele ya neno subscribe ili uweze kupata taarifa hizi muda huo huo kwa muda muafaka. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu tu. Kwanza tuanze kwa kuangazia ama tuangalie Uyole ipo wapi. Uyole ipo kando ya eneo la halmashauri ya jiji la Mbeya, takribani kilomita 10 hivi kutoka kitovu cha mji, mahali penye njia panda ambako barabara kuu ya Tanzamu inaachana na barabara ya kuelekea Tukuyu, Kyela hadi Malawi. Kitovu cha Uyole kipo katika njia panda hiyo, hivyo basi jina maarufu la Uyole hupendwa kuitwa njia panda ya Ulaya kutokana na umaarufu wa shughuli mbalimbali na hekaheka za shughuli za kibiashara katika mji huo. Uyole ina takribani kata 7 hivi ambazo ni Nsalaga, Itezi, Gawilo, Isyesye, Uyole, Iduda na Iganjo. Lakini kwa sasa Uyole imepewa dhamana ya kuwa halmashauri ndani ya jiji la Mbeya kwa kuongezewa kata kadhaa za jiji hilo kama Ilemi na Ilomba. Na tukirejea katika hili tukio la maafa ambayo yamejitokeza kwa ndugu zetu wa Itezi na Ilemi, ninakumbuka katika mahojiano fulani hivi Upashanaji Media pamoja na mtaalamu mmoja wa TMA amewahi kuzungumzia kuhusiana na maeneo ya Itezi na Isyesye yaliyopo chini ya safu ya milima ya Uyole kwamba ni mapito ya zamani ya njia maporomoko ya maji kutoka mlimani, na kwamba ni kawaida ya maji ama desturi ya maji hata yakiacha kupita ama yakitulia kuacha kupita kwa miaka kadhaa, lakini ipo siku kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ipo siku maji yatatafuta njia zake za zamani na hivyo kuweza kuleta madhara makubwa kwa binadamu na mali zao. Lakini pia mmoja wa wazee wa muda mrefu mkoani Mbeya kufuatia tukio hili anasema miaka ya nyuma eneo hilo lilikuwa ni mapito ya ndege wengi toka nchi za mbali ambao walionekana zaidi katika majira ya mvua na kupenda mazingira hayo ya Itezi na Uyole, hususan mwezi wa Machi ambao mvua nyingi zilikuwa zikinyesha na eneo hilo kujaa maji mengi. Amesema eneo hilo lilikuwa ni eneo la hifadhi kwa mila na desturi za wenyeji. Matambiko yalifanyika huko na palipigwa marufuku watu kufika maeneo hayo. Maeneo hayo kwa wenyeji wa asili ya Mbeya ambao ni kabila la Wasafwa. Na vile vile imeelezwa kwamba wenyeji wa Mbeya ambao kwa asili ni kabila la Wasafwa waliheshimu sana eneo hilo la Isyesye na Itezi ambalo kwa lugha yao ya Kisafwa waliiita Ilende, ikiwa na maana ya ardhi oevu.
Imeelezwa kwamba maji yaliyokuwa yakitoka mlimani na mengine yanatoka chini ya ardhi, huku kukiwa na majani marefu na matete ya kuvutia, uoto wa asili na kijani kibichi, hali iliyoendelea kudumu na kuvutia hadi miaka ya 70, ikiwemo maua aina mbalimbali kama ilivyo kwa bustani ya Mungu ya Kitulo, ikipokea pia ndege wahamiaji kutoka kusini mwa bara la Afrika na Ulaya. Hata hivyo, hali halisi ya eneo hilo inaonyesha wazi kuwa ni bonde mithili ya beseni ya mabakuri lenye kupokea maji kutoka kwenye milima inayolizunguka. Uoto wake wa asili unaonesha wazi kuwepo maji yenye kububujika kutoka ardhini. Licha ya kuwepo kwa hali hiyo, mwaka 2000 katika msimu wa mwaka 2015 na 16, Halmashauri ya Jiji la Mbeya lilipima viwanja 5,000 katika mradi wa upimaji viwanja vya makazi katika eneo la Itezi na Isyesye, ambako leo tunashuhudia hatari kubwa iliyopo mbele ya Watanzania wenzetu wanaoishi maeneo hayo. Taarifa kutoka Halmashauri ya Jiji la Mbeya ni kwamba kata ya Isyesye na Itezi ulikuwa ni mradi wa upimaji viwanja 5,000 uliotokana na mkopo wa shilingi milioni 600 kutoka Wizara ya Ardhi kwa mwaka 2005 na 2006, lengo likiwa ni kupima na kuuza viwanja kama revolving fund, ambapo faida ilipatikana na mkopo ulirejeshwa. Imeelezwa kuwa ili kuwanusuru wakazi wa maeneo hayo, upo umuhimu mkubwa kuchimba mitaro mikubwa kwenye barabara za eneo hilo ambayo ingeyakusanya maji na kuyaelekeza kwenye mkondo wake wa asili. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha na taarifa iliyotolewa hivi karibuni na mamlaka ya hali ya hewa TMA Tanzania, na haya yaliyotokea inaonesha dhahiri shairi kuwa Itezi na Isyesye kwa sasa sio maeneo salama ya kuishi, na ndugu zetu wa maeneo haya wanapaswa kuchukua tahadhari na kujihadhari kabla ya hatari. Tunaelezwa kuwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na taarifa za TMA, wananchi wanaoishi katika maeneo mengine ya jiji la Mbeya ambayo ni Ilolo, Ilemi, Isyesye, RRM, Itezi na baadhi ya maeneo ya Mwanjelwa wanapaswa kuchukua tahadhari, kwani hayo maeneo kiasili yalikuwa na maji muda wote. Wanaharakati na wadau na wataalamu wa masuala ya mazingira ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira wanasema kijiografia ya jiji la Mbeya ni ya milima, miinuko na mabonde yaliyofanyika chini ya milima na miinuko. Historia inaonyesha kwamba maeneo ya maji ambayo yamekuwa yakiwa na maji muda wote yalihifadhiwa kwa kutengwa kama maeneo maalum kwa ajili ya ibada ama matambiko. Kwa lugha nyingine ni maeneo ya hifadhi kwa tamaduni za kienyeji. Tambiko lao kubwa ndugu zetu Wasafwa wa kabila la Kisafwa ni lipo eneo la Igawilo, na matambiko ya Igawilo na Isyesye bado yapo, ndiko walikozikwa mamwene wengine akiwemo Chifu Gilbert Lyoto aliyezikwa kwenye tambiko la Isyesye. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na Isyesye na Itezi yanayojulikana kwa lugha ya Kisafwa ama kabila la Kisafwa Ivende, ikiwa na maana ya eneo la maji, na haikuruhusiwa kufanyika shughuli zozote za kibinadamu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, uko nami Uncle Tom Mpanji tukisafiri sote kufuatia taarifa hii ya tukio ambalo la kusikitisha na kuhudhunisha kwa ndugu zetu wa Itezi na Isyesye baada ya sehemu ya mlima kumeguka na kuporomoka na kuangukia baadhi ya nyumba na kuharibu mali pamoja na baadhi ya mifugo, huku akishuhudia tope likiendelea kutembea likitiririka. Kwa ujumla ni taarifa ya kusikitisha na kuhudhunisha kabisa. Tuendelee kuombea ndugu zetu, lakini pia tupaze sauti ili wahusika ama ndugu jamaa na marafiki basi waweze kutoa msaada wa makazi, wa hifadhi, lakini vile vile Chochote kile kwa ajili ya chakula na kadhalika. Na kwa uchache vile vile pengine ni vyema tukasikiliza kilio cha ndugu zetu wa Itezi na Isyesye wakipaza sauti kufuatia maafa hayo ya mlima kumeguka na kuporomoka, ikiwemo na matope kutiririka.
Miti hii hapo pale palipojaajaa pale, iya nimeshindwa kuvumilia. Angalia kitu nang'oa hadi mizizi. Jamani, mlima umeng'oka kwa kiasi gani mpaka tope inakuja namna hii nyingi hivi?
Yeah, siku za mwisho.
Tusije tukawashuhudia na miili ya watu hivi.
Mbwa ilikuwa inaondoka.
Nyumba.
Mbwa.
Hiyo ili hapa kule nyumba. He, kwenye mahindi. Nyumba imeshashuka pale. Tayari.
Umeona? Yaani ukiliangalia hivi ni kavu.
Sio kavu, yaani unaangalia kama vile inapita chini kwa chini.
Kwa hiyo maana nyumba zote hapa zitaondoka hizi.
Hizi hapa ni mlima ambao unapatikana kata ya Itezi, bonde la Uyole. Kama mnavyoona mlima umeporomoka, yani umekatika kama volkano. Kilichotokea Hanang ndicho kinachoendelea kutokea hapa. Nyumba zaidi ya 30 mpaka sasa zimeanza kwenda chini, na kama mnavyoona kwa mbali hapa, nimechukua hii hapa, nyumba zinashuka kweli kweli. Tunaomba msaada popote pale, hususani jeshi la zimamoto JKT, kama mnavyoona hivyo inayotembea, mnavyoona hapo inapotembea, nyumba hizo zinaanguka kama mnavyosikia hiyo mikito, nyumba zinadondoka hizo.
Halo, safi kiongozi.
Hatari. Yaani hanangi mia mia Mbeya alo. Tope linakimbia. Kwa hiyo kipande kile ndio kimekatika kile pale.
Ndio kimekatika na ndio matope yanaendelea kushuka.
Miti hii hapo.
Ni mto wa tope unatembea.
Uliwahi kuona tope likitembea kama maji?
Tope linatembea kama maji.
Like hii.
Mungu wangu. Na unasikia mlima kama bado, yani kama bado vitu vinaendelea kushuka.
Yes. Na mlima unaendelea kubomoka. Kanyaga hivyo hivyo. Like this.
Ili tope linashuka wapendwa, ili tope linashuka.
Hiyo ili hapa kule nyumba.
Yani ligubu hii baba ni ligubu yani asaidile mle yemele. Yani to gondo ugondo hu yani sasa yani ndio unaona wanda kusukuma nga. Ndio papa palima alima kutukombe pala pondi yani ndio mundu mwalima kigamo ligubu. Amanga go mondi yani sasa ndio wanda wana uli kushe ublaza limalira gondo gonda.
Naam, mpendwa mtazamaji, hiyo ndio hali halisi kama ulivyosikia katika sehemu ya klipu ya video hiyo ambayo imechukuliwa katika tukio hilo maeneo ya Itezi. Mimi sina la ziada. Niendelee kukushukuru sana kwa kuambatana nami katika taarifa hii ya majonzi na huzuni kuhusiana na tukio hili kwa ndugu zetu wa Itezi na Isyesye ambao wamekumbwa na maafa haya. Na vile vile tuendelee kutoa tahadhari kwa ndugu zetu walio karibu na mito, lakini vile vile ya chini ya miinuko pamoja na milima kuchukua tahadhari kufuatia taarifa ambayo imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Tuzingatie, tusipuuze. Na mpendwa mtazamaji, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikusihi sana kuendelea ku komenti kufuatia taarifa hii, lakini vile vile kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili tuweze kuwashirikisha ndugu zetu wengine waweze kuona hali halisi na pengine wakatoa chochote kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wamekumbwa na maafa haya. Lakini vile vile kulike na usisahau vile vile pia kusubscribe kama bado hujasubscribe, basi ni nafasi yako pekee.
Mimi
Nenda kabofye katika neno subscribe, litabadilika na kuwa subscribed.
hapa iya kununulia
Alafu mbele ya neno subscribe utaona kialama cha kengele, napo bofya hapo, basi utakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwa muda mwafaka pale tu napomaliza kuandaa na kupandisha, basi
kiasi gani mpaka tope inakuja nyingi.
Siku za mwisho.
na wewe unapata ukiwa popote pale duniani.
Mbwa ilikuwa inaondoka.
Sina la ziada, asante na kwaheri.
Mbwa.